Wajumbe wa Bunge la Katiba ambao ni wanachama wa Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA wamepinga mabadiliko yanayotarajiwa toka kwa Kamati ya Kanuni, wakidai yanaenda kinyume na azimio lililopitishwa na Bunge hilo kwa nia ya kuleta maridhiano. Uamuzi huo umetangazwa mjini Dodoma na viongozi wa UKAWA mara baada ya kikao cha Bunge kuahirishwa asubuhi kutokana na kamati hiyo ya kanuni kushindwa kukamilisha kazi yake. Wakiongea na wanahabari, viongozi hao wamedai kamwe hawatakubali mabadiliko yoyote ya kanuni isipokuwa yale tu ya vipengele vya 37 na 38 vinavyoelekeza namna ya kupiga kura.
Mchakato wa katiba sio idadi ya wingi wa watu ndani ya bunge. Kwa hiyo hoja hapa ni uzito wa hoja na sio wingi wa watu ndani ya bunge. Na kama wenzetu wanafikiri wao kwa wingi wao ndio watakaopitisha jambo kwa kutumia ubabe wa wingi, wao wana wingi ndani ya bunge, huenda wengine tuna wingi nje ya bunge. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tunaposema huu mchakato ni mchakato wa umma, sio mchakato wa bunge peke yetu. Kwa hiyo wao wakiamua kutumia wingi wao huko, wengine tutatumia wingi wetu nje ya bunge. Kwa hiyo tunachosema huu mchakato ni wa kuheshimiana, kuridhiana, kutafuta kweli na haki iko wapi, na sio mambo ya dhamira mbaya na hizi hila hila ambazo mpaka sasa hivi zinafanywa na wenzetu. Kwa mfano kuja kufumua kanuni dakika za mwisho wakati tulikuwa tuanze mchakato wa mjadala wa vifungu kuanzia kesho. Mnaweza mkaona kwamba wenzetu wana drag hili jambo kwa makusudi.
Rais Kikwete kaunda tume, imetoa mapendekezo, lakini amekuja kwenye bunge la katiba, bunge maalum, kavunja kanuni. Yeye alipaswa kuja kufungua, kuzindua, kuwataka wananchi wafuate wabunge wafuate mawazo ya wananchi. Badala yake katuletea rasimu ya katiba ya CCM. Hili hatulikubali, hatuondoki hapa mpaka tunahakikisha ni rasimu ya wananchi na sio rasimu ya CCM inajadiliwa na bunge maalum.
Tuliridhiana kwa pamoja sote kwamba kanuni ni hizi hapa. Huyo mwenye mandeti mengine tofauti na maridhiano yetu ametoka wapi, kwa madaraka gani, kwa ujanja gani? Hatutakubali, na hatutakubali kwa msingi huo. Hii ni principle tuliojiwekea sisi wenyewe na tukaridhiana sisi wenyewe sote kwa pamoja bila kujali huyu sijui mwingi. Na kama wanajidai kwamba wao ni wengi, basi wailete pale ndani waone kama itapitika pale. Hapo itapitika chochote, kweli tunawaambia. Na hii tunasimamia misingi ya matakwa tuliyokubaliana, na sisi tunaonyesha uungwana wa hali ya juu. Ni waungwana, tulikubaliana haya tuyaheshimu na tuyatekeleze. Tunasikiliza sana, tunatafakari sana, na tutafanya maamuzi mapana kwa maslahi mapana ya Watanzania na sio kikundi cha Chama cha Mapinduzi.
Mmoja wa wajumbe wa iliyokuwa kamati ya awali ya kanuni, Tundu Lissu, amedai kanuni zilizopitishwa na azimio la Bunge zimefanyiwa mabadiliko makubwa ambayo yamerudisha nyuma mchakato wa kuandika katiba mpya.
Eneo la kwanza ambalo wanataka kubadilisha ni kanuni ya 85(4) ambayo imeweka masharti ya namna ya kutengua kanuni za bunge maalum. Pendekezo ni kwamba kanuni ya 85(4) ifutwe ili kuondoa masharti ya utenguaji wa kanuni. Masharti yaliyopo sasa hivi hayaruhusu bunge maalum kutengua kanuni nyingine yoyote isipokuwa kanuni zinazohusu muda wa mjadala. Wanataka kuiondoa hiyo ili waweze kutengua kanuni nyingine yoyote, waondoe hayo masharti ambayo yako kwenye kanuni ya 85(4).
UKAWA pia wanapinga mabadiliko mengi likiwemo suala la uamuzi kufanywa kwa kuzingatia maoni ya walio wengi badala ya kupiga kura kwa kuzingatia uwiano wa pande zote mbili za muungano. Bunge hilo limeahirishwa tena jioni hii hadi kesho baada ya wajumbe kuendelea kupinga mabadiliko mapya ya kanuni.